So niulize hapa, ni wangapi ambao mpaka sasa wanachukizwa na vitendo vya kinyama ambavyo vinaweza kufanyika nchini Kenya ama nchini Tanzania na Uganda, yaani nchi zetu za mashariki mwa Afrika hapa? Ni vitendo vingapi ambavyo vinafanyika vya unyama ambao haviadhibiwi ama wale ambao wanatekeleza unyama huu hawaadhibiwi vile ambavyo inapaswa zaidi? Ni wangapi ambao wanachukizwa? Na je, kama unachukizwa, je, yule ambaye anafanya kitendo cha unyama kile ambacho amekifanya, je, unahisi ya kwamba adhabu ambayo serikali inamchukulia inapaswa istahilivyo ama vile ndivyo ambavyo inapaswa? Ama wewe ambaye unaona mtu amefanyiwa kitendo cha unyama, aidha mtoto wako, familia yako, mtu wa familia yako, jirani yako ambaye amefanyiwa unyama, alafu mwisho wa siku aliyekifanya kile kitendo, kile adhabu ambayo anapewa na serikali, je, wewe kama wewe unapendezewa kwa njia moja ama nyingine? So nimeweza kukuletea hapa taarifa ambayo kwa sasa inanikongo, yani inanikoroga mimi mwenyewe personal. Hii inahusiana na nchi ya 254 nchini Kenya, ambapo vitendo vingi vya kinyama vimeweza kufanyika, ambavyo juzi tu tuliweza kusikia vitendo takriban vitatu ambavyo ni vya kikatili zaidi, ambavyo msichana mdogo tu, mtoto mdogo wa miaka 8, miaka 7 samahani, ameweza kubakwa sehemu zake zote mbili, na mwisho wa siku akavunjwa mikono na akanyongwa na kurushwa tu hapo hapo, yani hapo nje tu ya nyumba. Hiyo story nikuja nikaelezea hapa. Vile vile pichua, kabla wiki haijaisha tukaweza kuona msichana mwingine pia vile vile mwenye miaka 13 ambaye alikuwa amezuiliwa na kulazimishwa kuolewa na mtu ambaye ni mtu mzima wa takriban miaka 68. Hivyo basi akampa ugonjwa maradhi ambayo yule msichana alikuwa anatoa damu kwenye mdomo, na vile vile akampa ujauzito akiwa na miaka 13. You can just imagine this thing happened in Nairobi. Na kwa leo habari zingine ambazo zinakufikia ni habari za mtoto mwenye miaka 8 naye pia vile vile ambaye aliweza kubakwa na mwalimu wake wa madrasa ambapo alikuwa anasomea dini ya Kiislamu, lakini mwalimu wake akamtamani na kumbaka na mwisho wa siku akakimbia. Na vile vile pia kuna vijana wengi wa vijana ambao wako chini miaka 20 wanatekeleza matukio mazito mazito kwa kukata watu mapanga, kwa kuumiza watu, kwa kuteka watu, na mwisho wa siku pesa ambayo wanatafuta ni pesa kidogo sana. Sasa wote hao ambao nimekutajia ambao walitekeleza vitu hivi vyote, baadhi yao wameweza kukamatwa, asilimia 90 wameweza kukamatwa, na baada ya kwamba wameweza kukamatwa, serikali ilijitokeza tu hadharani na kusema kwamba mtu aliyefanya ABCD tumeweza kumkamata na tuko naye sahihi, anasubiria siku yake ili aende akajibu mashtaki. Lakini cha maajabu ni kwamba hawaelezei ni kitu gani ambacho wamefanyia ili iwe kama funzo kwa mwingine ambaye labda anataka kufanya kitendo kama kile aweze kuacha na asifikirie kabisa kufanya kitu kama kile. Kikweli kabisa hawa ni watu ambao laiti binadamu ama raia wa nje wangeweza kuwakutana nao barabarani, basi dhani kama ungekuwa na uhai. I'm very much sure 100% wangekuwa washamaliza. And that's why mimi nilikuja nikasema kwamba kwa nini nchi ya Kenya isiweze kutekeleza katiba yake ama kufuatilia, yani vitu vyote nchini Kenya wanavifuatilia vizuri kabisa, lakini kutekeleza ile katiba kwamba mtu akifanya hivi na hivi adhabu yake ni kunyongwa haijatekelezwa. Kwa nini? That's a big question. Yes, naweza nikaonekana niko na roho mbaya nataka watu wanyongwe, lakini in one way or another kuna vitu fulani ambavyo vinafanyika kikweli kabisa. Mwenyezi Mungu ndio mtu peke yake, sio mtu samahani, Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayeweza toa roho ya binadamu. Sisi wengine tunasubiria tu siku yetu tuulizwe na Mwenyezi Mungu kitu gani ambacho tukufanya hapa duniani. Japo kuna vitu ambavyo vinafanyika duniani kikweli kabisa, ambao unaona watu vile vitu wanavyofanya kabisa, unaona huyu akiendelea kuishi na kuzurura hapa atafanyia wengine na atasababisha mpaka wengine wafanye vile ambavyo vijana anafanya, wakidhani ya kwamba hao pia wakishafanya hawatouliwa na mtu, hawatofanywa lolote, hawatoadhibiwa, na adhabu watakayopewa ni adhabu tu kidogo kidogo, tuende gerezani, waende wakale. Mwisho wa siku wakienda kule gerezani, yani mtu anakuua ama mtu anakuulia mtoto wako, mtu anakuulia ndugu yako, mtu anakuulia familia yako. Mwisho wa siku wewe yule mtu unamchukua pesa unaenda unampa aende akakule. Nafikiri nimeeleweka, kama sijaeleweka nitaeleza zaidi. Aliyekuwa, the easiest way ni auliwe, very easy. Na kama hakuuliwa, akipelekwa gerezani, kwa sababu ameweza kuzuiliwa na serikali ambayo anapelekwa gerezani ili ahukumiwe gerezani, get to know that sisi ambaye ametufanyia unyama ndio sisi ambaye tutamlisha kule gerezani, because mwisho wa siku akiwa gerezani anahitaji kula.
Atapewa chakula, atapewa maji na atatumia rasilimali za gerezani, ambazo rasilimali zile za gerezani, ulinzi anaopata gerezani, chakula anachokula gerezani, maji anayokunywa gerezani, hayanunuliwi na mtu mwingine, yananunuliwa na mimi na wewe hapo. It's me and you. Yule ambaye, so tuangalie huyu mtoto, huyu jamaa ambaye aliweza kuua, kubaka mtoto wa kisichana miaka 7, akambaka na mwisho wa siku akamuua. Sasa hii tunamlisha kwa sababu yuko rumande, na kwa sababu yuko rumande anapewa chakula, anakula maharage pale na mchele. Ule mchele na maharagwe ni ushuru ndio unanunua ile pesa ya ushuru ndio inatumika kununulia vile. Pesa ya ushuru ndio inatumika kulipia wale polisi ambao wanamkinga pale, wanamzuilia ili raia wasiweze kumfikia. Ni sisi ndio tunamlisha. So ametulia na bado tunamlisha. Nafikiri imeeleweka. So nitaweza kusoma tu baadhi ya katiba ya nchi ya Kenya hapa kuhusiana na masuala mazima ya kunyongwa kwa mtu ambaye amefanya ukatili, makosa na yanayopokea kunyongwa, yaani makosa ambayo yanapelekea mpaka mtu aweze kunyongwa. Adhabu hii hutolewa kwa makosa kama vile uhaini. Uhaini, mtu ambaye anataka kugeuza serikali, mtu ambaye anataka kuchukua serikali, mtu ambaye anataka kupindua serikali. Moja hapo, mtu kama huyo anaweza kunyongwa nchini Kenya na anapaswa kunyongwa nchini Kenya. Muuaji, madara, mtu ambaye anaua, yeye pia anafaa kuuliwa, nyongwa. That is. So hawa wauaji wote wanaishi nchini Kenya, lakini kulingana na katiba ya Kenya hawapaswi wanaendelea kuishi. So wanaishi kinyume cha katiba ya nchi ya Kenya. Sahihi. Au wizi wa mabavu unaosababisha kifo au jeraha kubwa. Watu wangapi ambao wameuliwa? Watu wangapi ambao wameuliwa, kupokonywa simu, kunyang'anywa pesa, kunyang'anywa mpaka majumba yao kwa kukatwa mikono, kukatwa mpaka shingo, kukatwa wangapi? Mbona wale waliofanya kitendo kama hicho hawachukuliwi sheria? We need an act from the government. Nyingine, kubadilishwa kwa hukumu. Wafungwa wengi sana wanabadilishwa hukumu. Kifo mara nyingi kupunguziwa adhabu na kuwa kifungo cha maisha. Kwa mfano, mnamo mwaka wa 2016 Rais Uhuru Kenyatta alibadilishia hukumu ya wafungwa 2747 waliokuwa wakisubiria kunyongwa. So almost 2747 watu ambao walikuwa gerezani wakisubiria kunyongwa waliweza kubadilishiwa kifungu ama waliweza kubadilishiwa adhabu yao kwa kupewa miaka kadhaa waendelee kuhukumiwa gerezani na mwisho wa siku waweze kutolewa nao pia wawe kama raia wa kawaida. So utaweza kuniambia okay. Ya mwisho, utekelezaji wa kisheria. Ingawa sheria ya Kenya inasema mtu anyongwe mpaka afe, ukosefu wa mnyongaji mtaalumu na shinikizo la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu vimezuia utekelezaji huo. So wale ambao wanatetea haki za kibinadamu wanasema ya kwamba watu hawapaswi kunyonga. It's laughable. The same people are the same people, the same people are the people that comes up, wakishasikia kitu kibaya kimefanyika ndio wanajileta kimbelembele wakisema, ho, tunataka haki yetu, we need justice, huyu hakufanya hivi na hivi. Mwisho wa siku, if the justice need to be prevailed, wanakuja wanasema kwamba haistahili kuwa hivi. Na leo hao ndio wanasimama wanasema kwamba watu wasinyongwe. Sawa. Mtu wa mwisho aliweza kunyongwa nchini Kenya baada ya kwamba ameweza kuepuka sheria ya unyongo, ambaye alikuwa ameweza kuingia kwenye ile katiba ambayo inapaswa mtu anyongwe, ilikuwa mwaka wa 1987 ambapo Rais Daniel Toroitich Moi ndo alikuwa ni rais wakati huo, Daniel Moi. Hivyo basi anaitwa Hezekia Ochuka. Hezekia Ochuka ndio mtu wa mwisho kabisa nchini Kenya ambaye aliweza kunyongwa. Kama sikosei, ilikuwa ni masuala mazima ya uhaini ambapo alikuwa anataka kugeuza serikali. So ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho tunapaswa tushinikize serikali ili iweze kutekeleza vitu kama hivi, kwa sababu endapo serikali haitatekeleza ibada yake ama haitatekeleza utekelezaji wa katiba ambayo tunaizungumzia hapa, basi watu wengi sana wataendelea kufanya ukatili wakijua wazi ya kwamba nitapunguziwa kifungo ama nitafanyiwa heri na gerezani sitakaa kwa muda mrefu, nitaenda nitakula maharagwe, nitaenda familia yangu itakuja itaniona, mwisho wa siku nitatoka baada ya miaka 30, nitatoka baada ya miaka 20, hata kama ni mzee, lakini nitakuwa bado niko na uhai wake, wakati yeye amekatiza uhai wa mtu mwingine huku baada ya kwamba amemfanyia kitu kibaya sana, lakini mwisho wa siku familia yake itaenjoy kwa sababu mwenzake ambaye amefanya vibaya, familia yule mwenzake wanaenda kuzika. Yeye ambaye amefanya kile kitendo kibaya, Wenzake wanaenda mpa maharagwe na mchele ndani ya gereza. It's so bad for sure. Me I wish ya kwamba siku moja itokee kitendo, mtu yote ambaye anafanya kitendo kibovu na cha kilaaniksi kama hichi, naye pia vile vile aweze kufanywa kitendo hicho hicho mara hiyo hiyo pasi kusubiria chochote. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.